Na tukiishi hivyo, hamna mjadala wa mtu kufulia, hamna mjadala wa mtu kuendelea kuwa mgonjwa, kwa maana tuko kwenye himaya. Haleluya.
Kwa majina kamili ni Shadrack. Mimi ni mzaliwa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nimeweza kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu mu mwaka 2009 nchini Uganda, wakati nimeamua kubatizwa. So nikabatizwa kwa maji mengi, na sababu kubatizwa kwangu 2009 haimaanishi kama nilikuwa simjui Yesu, hapana. Nilikomaa katika familia ya Wakristo na nikaamua peke yangu kuokoka, niseme vile, kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu hiyo mwaka wa 2009. Na pale pale ndo safari yangu ya muziki ilianzia, niseme, sababu baada ya kubatizwa so nikajiunga na kikundi cha mafundisho ya Jumapili ya watoto, yani Sunday School, na pale ndo wakati nilianza kujifunza kusoma sana Biblia, sababu nijikuta najiunga katika kikundi hicho cha kufundisha watoto Jumapili, yani Sunday School. Afu nikamtumikia Mungu pale kwa miaka 2, nikafanikiwa kuwa kiongozi mkuu wa viongozi wengine wa watoto pale. Yani nikakuwa kiongozi mkuu ku mwile group yetu ya ba moniteur, niseme vile, afu au walimu wa Sunday School. Afu baada ya mwaka nikafanikiwa kutoka sababu ya familia, tukafanikiwa kutoka kuja ku Norway.
Hana chochote ambacho wewe utakachomsaidia. Ndio maana anasema anachokitaka kutoka kwako wewe ni umsifu tu. Yaani wewe ukimsifu, ukiishi vile anataka, kwake ni burudani. Hamna chochote unachoweza kumpa Mungu, ila yeye ana uwezo wa kufanya baraka, ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kuinua, ana uwezo wa kufanya kila jambo kwenye maisha yetu. Ni sisi kujitoa, ni kuishi maisha matakatifu ambayo yamesemwa pale kwenye Biblia. Na tukiishi hivyo, hamna mjadala wa mtu kufulia, hamna mjadala wa mtu kuendelea kuwa mgonjwa.